Chaneli yetu ya hadithi zenye kugusa moyo na kutoa mafunzo makubwa. Leo tuna simulizi kali ya mwanaume aliyenyanyaswa na mke wake na kuishia kufukuzwa na mtoto wake mdogo. Lakini mwisho wa hadithi hii uliwashangaza kila mtu na utagusa moyo wako. Hebu tuanze. Uliota. Kulikuwa na kijana mmoja aliyeitwa Juma, mnyenyekevu na mwenye moyo safi. Alikuwa akiishi na mke wake Asha pamoja na mtoto wao mdogo wa miaka 5 aitwaye Neema. Maisha yao hayakuwa ya kifahari, waliishi katika nyumba ya kupanga pembezoni mwa mji. Juma alikuwa akifanya kazi ndogondogo za kujikimu, wakati mwingine fundi seremala, wakati mwingine akiendesha pikipiki ya bodaboda. Kila siku alirudi nyumbani akiwa amechoka, lakini hakuwahi kulalamika. Juma alipenda familia yake kupita kiasi. Kila senti aliyopata alihakikisha inalisha familia, hata kama hakuachiwi kitu mfukoni. Alijitahidi kadiri alivyoweza, lakini kipato kilikuwa kidogo na kilichopatikana mara nyingi hakikutosha hata ada ya shule ya Neema. Asha, mke wake, alikuwa mwanamke mrembo sana, mrembo wa kuvutia macho ya kila mtu. Lakini alikuwa na ndoto kubwa zaidi ya uwezo wa maisha yao. Marafiki zake wengi walikuwa wanawake waliokuwa wakiolewa na wanaume wenye pesa nyingi, waliokuwa wakivaa nguo za kifahari na kusafiri mara kwa mara. Kila mara walipokutana na Asha, walimcheka kwa maisha yake ya kawaida. "Mwanamke mzuri kama wewe unaishi hivi kweli?" alisema rafiki yake mmoja, Sonia, huku akicheka. "Angalia sisi, waume zetu wanatununulia magari mapya, tunaishi kwenye nyumba za kifahari. Huyu Juma atakutoa wapi?" Maneno hayo yalimuumiza Asha moyoni. Alipoingia nyumbani na kumkuta Juma akijitahidi kukarabati viatu vyake vilivyozeeka, machozi yalikuwa karibu kumtoka. Kwa nini maisha yangu yako hivi? Aliwaza. Mbona nimeshikwa na mzigo wa mtu ambaye hawezi kunipa maisha ninayostahili? Lakini mtoto wao Neema hakujua lolote kuhusu majanga ya kifedha yaliyowazunguka. Kila mara alimpokea baba yake kwa furaha, akikimbia kumkumbatia pale tu alipofika nyumbani. "Baba, baba," alilia kwa furaha kila jioni. Huo ulikuwa ndio mwangaza wa maisha ya Juma, kuona tabasamu la binti yake. Asha alianza kukaa na marafiki zake mara kwa mara. Walimshawishi kwamba mume maskini hawezi kumpa heshima wala furaha ya kweli. "Wewe bado mchanga, Asha," Sonia alimwambia tena. "Unapaswa kujiokoa mapema. Usije ukaishia kuzeeka kwenye nyumba ya kupanga ukiwa na mwanaume hana dira." Siku baada ya siku, maneno haya yaliingia kichwani mwa Asha kama sumu. Alianza kumwangalia Juma kwa jicho tofauti, jicho la dharau. Hakujua kwamba maisha yalikuwa karibu kubadilika kabisa. Siku moja Juma alirudi nyumbani akiwa na uso wa huzuni. Alikuwa amepoteza kazi ndogo aliyokuwa akiitegemea ya ujenzi. "Wamesema hawana kazi tena kwa muda," alisema kwa sauti ya chini, akikaa kwenye kiti cha plastiki kilichokuwa kimechoka. Alijua hiyo ilikuwa habari mbaya, lakini hakutaka kumtisha Asha zaidi. Asha alimwangalia kwa jicho la hasira. "Hii sasa ni kazi gani Juma? Hata hiyo bodaboda ulioazima imechukuliwa na mwenyewe. Hivi unategemea tutakula nini? Tabasamu zako au matumaini yako?" Maneno yake yalikuwa kama panga moyoni mwa Juma. Mtoto wao Neema alikuwa pembeni akicheza na kikaragosi, lakini alisikia kila kitu. Alinyamaza kimya, akijua mama na baba wanaanza tena. Juma alijaribu kuongea kwa upole, "Asha, naomba uvumilie kidogo. Nitatafuta kazi nyingine. Siwezi kuruhusu familia yangu ilale njaa." Lakini Asha alizidi kuchokozeka. "Umesema hivyo mara ngapi? Mimi nimechoka Juma. Sina hata nguo mpya za kuvaa, marafiki zangu wananicheka kila siku. Wote waume zao wanawajali, wanawapeleka sehemu nzuri, wana magari, we umebaki kuniletea ahadi zisizoisha." Ghafla ugomvi wao ulizidi. Kila siku walizidi kugombana. Asha hakujali hata kama Neema yupo. Wakati mwingine alimkashifu Juma mbele ya mtoto, kitu kilichomuumiza zaidi kuliko maneno yenyewe. Siku moja usiku Asha alichelewa kurudi nyumbani. Alipoingia, alikuwa na harufu ya manukato mapya na alikuwa amevaa vizuri kuliko kawaida. Juma alimuuliza, "Umetoka wapi saa hizi?" Asha alijibu kwa dharau, "Nilikuwa na watu wanaojua kuthamini mwanamke. Wanaume wenye pesa si kama wewe unayeishi kuombaomba." Maneno hayo yalimgonga Juma kama radi. "Asha, unamaanisha nini? Umeanza kutoka na wanaume wengine?" aliuliza kwa sauti ya kukata tamaa. Asha hakukataa, bali alitabasamu kwa kejeli. Labda ndiyo, labda hapana.
Lakini angalau wao wanaweza kunipa maisha bora. Wewe huna chochote, Juma. Juma alinyamaza. Hakutaka kulia mbele ya mke wake. Alihisi dunia inamgeukia. Lakini alipoangalia upande wa pili, alimkuta Neema akimwangalia kwa macho yaliyojaa huzuni. Hilo ndilo lililomuumiza zaidi, kwamba mtoto wake alikuwa shahidi wa maumivu ya ndoa yao. Asha alizidi kumdharau mume wake kila siku. Aliamua kutojificha tena. Marafiki zake walijua sasa anatembea na wanaume wenye uwezo. Aliona haoni tena sababu ya kuendelea kubeba mzigo wake mume asiye na kitu. Maisha ya Juma yalizidi kuwa magumu, lakini bado alijua ni lazima apambane kwa ajili ya Neema. Alijua jambo kubwa lilikuwa linakuja na lingeamua hatima ya familia yake. Siku ya maamuzi ilifika bila Juma kujua. Ilikuwa usiku wa mvua ndogondogo. Alirudi nyumbani akiwa amechoka baada ya kuchokonoa vibarua vya hapa na pale, akibeba mfuko mdogo wenye mkate na maziwa ya Neema. Alipoingia, alikuta Asha amekaa sebuleni akiwa amevalia nguo mpya na kupaka manukato. Uso wake haukuwa wa upendo, ulikuwa baridi, wenye hasira. Juma, alisema kwa sauti kali, leo nimechoka na maisha haya. Huwezi kunipa chochote. Wewe ni mzigo usio na maana. Juma aliinama kwa upole, akishusha pumzi nzito. Asha, tafadhali usiseme hivyo. Najua hali ni ngumu, lakini nitapambana kwa ajili yako na Neema. Naomba kidogo tu uvumilie. Lakini Asha aliinuka ghafla, akimwangalia kwa macho ya dharau. Vumilie? Tuvumilie mpaka lini? Wewe huna faida yoyote Juma. Sina tena moyo wa kubaki na wewe. Leo naomba uondoke nyumbani humu, mimi sitaki tena kuishi maisha ya mateso. Maneno hayo yalimgonga Juma kama shoka. Alihisi kifua chake kikibana. Unamaanisha nifungashe virago? Asha, hata kama mimi sina maana, tafadhali niache nibaki na Neema. Usimtoe mtoto wetu kwenye nyumba yake. Tafadhali. Lakini Asha alizidi kuwa mkali. Nendeni wote. Ninyi wawili hamna maana kwangu. Hata mtoto wako huyo hana kitu cha kunisaidia. Nendeni mkateseke pamoja. Mimi nataka maisha yangu yenye heshima. Juma alihisi machozi yakipanda machoni. Alimgeukia Neema aliyekuwa amejificha nyuma ya kiti akitetemeka. Alimnyanyua taratibu, akimkumbatia kwa nguvu kana kwamba anampoteza. Tutaondoka mwanangu, alisema kwa sauti ya upole lakini yenye uchungu. Usiogope, baba yupo. Asha hakusita hata kidogo. Alimpa Juma mfuko wake na kumfungulia mlango. Toka kabla sijakufukuza kwa nguvu. Sina haja na wewe tena, alisema kwa dharau. Juma alitoka taratibu akiwa amebeba mtoto wake mkononi na mfuko mdogo uliokuwa na vitu vichache. Mvua ilianza kunyesha zaidi, ikimwagika juu ya miili yao. Hakukuwa na pakwenda. Rafiki zake wachache walikuwa mbali na ndugu zake hawakuwahi kuwa karibu. Wakiwa kwenye kivuli cha barabara, Juma alimwangalia binti yake. Neema, baba atatafuta mahali pa kulala leo. Usilie mwanangu. Tutapambana. Lakini moyoni mwake alihisi dunia imeanguka. Alikuwa hana chochote, hana pa kwenda, hana mtu wa kumsaidia. Huo ulikuwa wakati mgumu zaidi wa maisha yake. Lakini bila kujua, safari hii ya maumivu ndiyo ingefungua mlango wa mabadiliko makubwa maishani mwao. Juma na Neema walihangaika usiku ule baada ya kufukuzwa. Walitembea kwa muda mrefu bila kujua waende wapi. Hatimaye walipata sehemu ya kukimbilia, kibanda cha mbao kilichoachwa karibu na dampo la taka. Hapo ndipo walilala, bila blanketi, bila chakula cha kutosha. Asubuhi ilipofika, Neema alianza kukohoa sana. Mwili wake mdogo ulianza kuungua kwa homa kali. Juma alikimbia dukani kuomba msaada. Hakuwa na hela, lakini alipewa dawa ndogo za kushusha homa. Alihakikisha binti yake anakunywa maji na analala kwa usalama kadiri alivyojua. Kila mara alipomshika mkono, Neema alionekana dhaifu, jambo lililomuumiza zaidi ya njaa iliyokuwa ikimtafuna. Siku zikapita bila suluhu. Wakati mwingine walikosa kabisa chakula. Juma alijaribu kufanya kazi ndogo za kubeba mizigo sokoni, lakini hazikutosha. Wakati huu mtu mmoja mwenye huruma aliwaona. Alikuwa mchungaji wa kanisa dogo jirani, Mchungaji Musa, ambaye kila siku alikuwa akipita eneo hilo.
"Vipi kaka, mbona mnaonekana mna shida?" Mchungaji aliuliza kwa sauti ya upole. Juma alishusha pumzi ndefu na kueleza yote yaliyowapata. Mchungaji Musa aliwapa chakula kidogo na dawa zaidi za kumsaidia Neema. Pia aliwaacha walale kwenye chumba kidogo cha kanisa kwa muda. "Hapa si pazuri sana, lakini angalau mtakuwa na paa juu ya vichwa vyenu," alisema kwa huruma. Juma alimshukuru sana, machozi yakimtiririka. "Sijui ningefanyaje bila msaada wako mchungaji," alisema huku akimbembeleza Neema aliyekuwa bado mgonjwa. Wakati huo huo, Asha alikuwa akiishi maisha ya kifahari. Alikuwa na wanaume waliokuwa wakimpeleka kwenye hoteli za kifahari, wakimpa zawadi na nguo mpya. Alionekana kufurahia maisha aliyoyataka kwa muda mrefu. Lakini ndani ya furaha hiyo kulianza kujitokeza kitu. Wanaume waliomzunguka hawakuwa na upendo wa kweli, walimchukulia kama kionjo cha muda. Mmoja ya marafiki zake alimuuliza, "Umesikia nini kuhusu Juma? Wako wapi sasa?" Asha alijibu kwa dharau, "Sijui na wala sihitaji kujua. Yule hana faida." Lakini ndani kabisa ya moyo wake, sauti ndogo ya majuto ilianza kujitokeza, ingawa aliendelea kuifunika na furaha ya bandia. Hakujua kwamba maisha aliyoyachagua yangemgeukia muda si mfupi. Usiku mmoja, baada ya Neema kuanza kuonyesha nafuu kidogo kutokana na msaada wa Mchungaji Musa, Juma alikaa kimya akitazama paa la chumba kidogo walichoishi. Mawazo mazito yalimjaa kichwani. Alimkumbuka baba yake mzazi, Mzee Rashid, ambaye walikuwa hawajazungumza naye kwa muda mrefu sana. Mzee Rashid alikuwa baba mwenye misimamo mikali. Miaka iliyopita, baada ya kutoelewana juu ya maisha ya Juma na Asha, walitengana. Juma aliamini baba yake alimtelekeza, lakini sasa hakuwa na chaguo. Alijua baba yake alikuwa akiishi kijijini mbali na mjini. "Labda atanifukuza, lakini sina tena wa kunisaidia," alijisemea huku akimtazama Neema aliyelala pembeni. Siku iliyofuata, Juma alikusanya nguvu na kumwambia Mchungaji Musa nia yake ya kuondoka kwenda kumtafuta baba yake. Mchungaji alimpa nauli ndogo na chakula cha safari. "Nenda umuone baba yako Juma. Huenda hii ikawa njia ya Mungu kukuokoa," alisema kwa upole. Safari ilikuwa ndefu na ya kuchosha, lakini hatimaye walifika kwenye kijiji kilichozungukwa na mashamba makubwa. Juma alishika mkono wa Neema na kwenda moja kwa moja kwenye nyumba ndogo ya udongo aliyojua ni ya baba yake. Alibisha hodi kwa wasiwasi. Mlango ulipofunguliwa, Mzee Rashid alionekana. Macho yake yaliwaka kwa mshangao na furaha alipomwona Juma na mjukuu wake. "Juma mwanangu," alilia kwa sauti, akimkumbatia bila kusita. "Nilihisi siku moja utarudi. Karibu nyumbani." Juma alishangazwa na upendo huo. "Baba, sikutegemea ungefurahi kuniona. Nilidhani umenichukia." Mzee Rashid alimtazama kwa macho yenye huruma. "Sikuwahi kukuchukia mwanangu. Nilijiepusha tu ili nione kama wewe na mke wako mnaishi kwa utu. Nilijificha kwa makusudi, lakini sasa naona ni wakati wa kusema ukweli." Juma alishangaa aliposikia haya. "Kusema ukweli? Baba, una maana gani?" Mzee Rashid alicheka kwa upole na kumpeleka nyuma ya nyumba. Huko Juma aliona magari ya kifahari, wafanyakazi na nyumba kubwa ya kisasa iliyojengwa mbali kidogo na kijiji. Juma alisema baba yake, "Mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Mimi ni bilionea, lakini nilitaka kuona ni nani anayekupenda kwa dhati bila mali zangu." Juma alibaki ameduaa. "Baba, sijui hata niseme nini." Mzee Rashid alimshika mkono na kumtazama Neema kwa upendo. "Huyu ndiye mjukuu wangu. Karibu sana kipenzi. Kuanzia leo hutakosa tena kitu. Nitahakikisha maisha yenu yanabadilika. Ninyi ni familia yangu na sitawaacha tena." Neema alitabasamu kwa mara ya kwanza baada ya siku nyingi. Juma alikumbuka maneno ya Asha akimwita hana faida na alihisi machozi yakimtiririka, siyo ya huzuni bali ya faraja. Alijua hatima yao imeanza kubadilika. Siku chache tu baada ya kukutana na baba yake, maisha ya Juma na Neema yalibadilika kabisa. Mzee Rashid alihakikisha mwanaye na mjukuu wake wanahamia kwenye jumba kubwa lenye vyumba vya kifahari. Mara ya kwanza Neema alipoona chumba chake kipya chenye kitanda kikubwa na vitu vya kuchezea, macho yake yalijawa na mshangao. "Baba, hiki chumba chote ni changu kweli?" aliuliza kwa sauti ya furaha. "Ndiyo mwanangu," Juma alimjibu huku akimkumbatia. "Kuanzia sasa hutakosa tena chochote."
Baba yako yupo na babu yako pia anakupenda sana. Juma alianza kushirikiana na baba yake kwenye biashara kubwa za familia, kampuni za ujenzi na usafirishaji. Kwa muda mfupi, alijulikana kama kijana mwenye maono, aliyefufua miradi mipya na kuongeza ajira nyingi. Runinga na magazeti yalianza kuandika habari zake. Juma Rashid, mrithi mpya wa kampuni kubwa za Rashid Group, amezindua mradi wa makazi ya kifahari, ilisomeka habari moja kwenye runinga. Watu wengi waliokuwa wamemjua awali walibaki kushangaa. Shule ya Neema pia ilibadilika. Aliandikishwa kwenye shule nzuri yenye mazingira bora ya kusoma. Hakuvaa tena sare zilizochakaa, sasa alikuwa mtoto mwenye furaha, akicheka na marafiki wapya. Walimu walimpenda kwa adabu yake, wakisema, Neema ni mfano wa mtoto anayejua thamani ya kila kitu alichonacho. Mitandaoni na mitaani, watu walianza kuulizana, huyu Juma si ndiye yule aliyeishi maisha ya tabu na mke wake Asha? Amewezaje kufika hapa ghafla? Marafiki wa Asha waliokuwa wakimcheka Juma zamani, walishangazwa walipomwona kwenye runinga. Yule mume wa zamani wa Asha sasa ni tajiri kuliko wale wanaume wote tunaowajua, walijisemea kwa mshangao. Wakati huo huo, Juma hakusahau mateso aliyopitia. Alibaki mnyenyekevu, akiwasaidia watu wenye shida kama alivyokuwa yeye. Mara nyingi alitembelea kanisa la Mchungaji Musa kutoa msaada. Lakini moyoni mwake kulikuwa na hisia mchanganyiko kuhusu Asha. Alijua siku moja ukweli huu ungefika masikioni mwake. Na swali lilikuwa, Asha ataichukuliaje habari kwamba mume wake aliyemdharau sasa ni mtu maarufu na tajiri? Siku moja jioni, Asha alikuwa ameketi kwenye sebule ya nyumba aliyopewa na mmoja wa wapenzi wake matajiri. Alikuwa akipitia mitandao ya kijamii huku akijisikia upweke. Ghafla macho yake yaligonga video iliyokuwa imeenea kila kona ya mtandao. Ilikuwa ni mahojiano ya televisheni kuhusu mrithi mpya wa kampuni kubwa za Rashidi Group, na aliyetokea kwenye skrini alimfanya moyo wake kusimama. Juma alijiuliza kwa mshangao akikaribia simu yake zaidi. Aliona uso ule ule aliyezoea kuuona akiwa kwenye nyumba ya kupanga, lakini sasa alikuwa amevaa suti nzuri, akizungumza kwa kujiamini mbele ya kamera. Pembeni yake aliketi Neema, binti yake, ambaye alionekana mwenye furaha na afya njema, akicheka huku akijibu maswali ya mtangazaji. Asha alihisi damu yake ikiganda. Machozi yakaanza kumtiririka taratibu. Kila neno alilowahi kumwambia Juma lilirudi akilini mwake kama mshale unaochoma moyo. Wewe huna faida. Hamna maana, alijikumbusha maneno yake ya dharau. Aliweka simu chini na kushika kichwa chake kwa mikono. Nimefanya nini? Mungu wangu, nimefanya nini? Alilia kwa sauti. Marafiki zake waliokuwa wakicheka naye zamani sasa walikuwa wakimtazama kwa huruma. Wengine walinong'ona, sasa ataishije? Juma ana maisha mazuri kuliko sisi wote. Maisha ya kifahari aliyokuwa akiishi pia yalikuwa yakianza kumporomokea. Wanaume waliokuwa wakimpatia pesa na zawadi hawakutaka tena uhusiano naye, walimchukulia kama kitu kilichopitwa na wakati. Akaunti zake za benki zilianza kukauka. Alibaki peke yake akiwa hana pa kutegemea. Asha aliamua lazima amtafute Juma. Alienda nyumbani kwa Mchungaji Musa akijifanya amepata wokovu. Naomba msaada wako mchungaji, alisema kwa machozi. Nimepotea, nataka kuomba msamaha kwa mume wangu wa zamani. Nimejua thamani yake sasa. Alijua hakuwa na uhakika kama Juma atamsamehe, lakini aliamua atajaribu. Akivalia nguo za heshima na Biblia mkononi, Asha alionekana mtu tofauti, lakini je, kweli alikuwa amebadilika? Au alikuwa na tamaa ya kurudi kwenye maisha ya kifahari aliyoyaona kwenye runinga? Asha aliwasili kwenye jumba la kifahari alipoishi Juma na baba yake, akiwa na moyo unaodunda kwa wasiwasi. Alijua huu ndio ulikuwa wakati wake wa mwisho wa kujaribu kurekebisha alichokiharibu. Aliomba kuongea na Juma, na baada ya muda mfupi mlango mkubwa ulifunguliwa. Juma alitokea akiwa amevaa suti nzuri, uso wake ukionekana wenye heshima lakini usio na furaha ya kumwona. Neema alishika mkono wa baba yake, macho yake yakimtazama mama yake kwa mashaka. Asha alikimbia kuelekea kwao akipiga magoti. Juma, tafadhali nisamehe, alilia huku machozi yakitiririka. Nilikuwa kipofu. Nilipuuza upendo wako, nikawadharau. Nimejua thamani yako sasa na ninaomba nionyeshe kwamba nimebadilika. Juma alimtazama kimya kwa muda mrefu, akiyapima maneno yake. Mwishowe alizungumza kwa sauti tulivu lakini kali.
Asha, tulifukuzwa bila huruma. Mtoto huyu alilia kila usiku akiniuliza kwa nini mama yake hakutaka kumwona. Nilimkumbatia huku moyo wangu ukivunjika vipande vipande. Sasa tumepata amani na hatuwezi kurudi nyuma. Mimi nina majuto Juma, Asha aliendelea kuomba. Niko tayari kuishi maisha yoyote bora tu niwe nanyi. Lakini Juma alitikisa kichwa. Hapana Asha. Hatutaki tena maisha ya huzuni na hofu. Tumepitia machungu makubwa na siwezi kuruhusu Neema apitie tena maumivu yale. Sasa tuna familia yenye amani na hakuna mtu atakayetuvuruga tena. Asha alishusha kichwa chini, machozi yakimtiririka usoni. Alijua hakuwa na tena nafasi. Neema alimkumbatia baba yake kwa nguvu na Juma alimgeukia mlinzi na kumwomba amuondoe Asha kwa heshima. Asha aliondoka akitetemeka, akihisi dunia nzima imeanguka. Alijua maisha yake ya kifahari yalikuwa yameisha na sasa atabaki akijilaumu kila siku kwa maamuzi yake ya tamaa. Juma na Neema waliingia ndani, wakiendelea na maisha yao mapya yaliyojaa upendo, heshima na amani. Asha, kwa upande wake, aliishi maisha ya majuto, akitazama kila mara picha za Juma na binti yake kwenye mitandao ya kijamii, akijua nafasi yake ilishapotea milele.